Karibu Tuzo Online.
Okay, ndio jana.
Ndiyo.
Wewe timu gani? Timu gani?
Azam.
Azam wapi wewe Simba? Sio Simba?
Sio Simba, Azam.
YANGA bwana wewe.
Sio YANGA, Azam.
Unampenda nani pale Azam?
Nufai.
Faisal.
Ndio.
Sasa si alikuwa YANGA yule.
Katoka.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo Azam.
Yupo Azam.
Yupo Azam.
Unampenda eh? Mtumie salamu.
Danki.
Unamwambiaje Fei?
Danki.
Utaki? Leo umekuja kuangalia mpira?
Ndio.
Unampenda nani?
Bye.
Mnashinda leo. Eh? Unaitwa nani?
Fahim.
Fahimu, una miaka mingapi?
4.
4 tu.
Ndio.
Au sio? Gonga tano. Haya, gonga tano. Safi. Bye. Mama yuko wapi?
Mama yupo nyumbani.
Yeah. Kwa nini hajaja kuangalia mpira? Hapendi mpira?
Ndio.
Wewe ndo unapenda? Unapenda Azam? Haya bwana, sawa.
Bwana Isa, mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Shwari. Naona umemrithisha dogo hapa.
Sijamrithisha kwa sababu unajua kuna moment ambazo mtoto huwa anafuata mkondo, kwa sababu kila game za nyumbani na away huwa anakwenda naye uwanjani, na anapopata fursa pia anaenda kwenye mazoezi ya klabu. Kwa hiyo sikumrithisha. Kwa hiyo hata tukiwa nyumbani pia anaangalia mechi za marudio za Azam FC. Kwa hiyo sikumrithisha, ni yeye mwenyewe anapenda.
Kwa maana hiyo ni kwamba anakipenda kile kitu ambacho anakiona na anakiishi.
Na siku zote mtoto yuko hivyo, vile unavyomlea ndivyo anavyopita humo. Kwa hiyo kwa sababu anakulia kwenye mazingira hayo bila ya mimi kumwambia, lakini anakuta nyumbani kuna mazingira hayo, kwa hiyo yeye anafuata humo.
Sawa Bwana Isa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafahamu mengi kuhusiana na Azam tangu huko ilipoanzishwa mpaka kufikia hivi sasa. Kuna hii sakata la Prince Dube. Amesema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao Azam wakishinda dhidi ya YANGA na SIMBA wanachukia. Kwa upande wako hii kauli kama hii unaichukuaje?
Kwanza mimi siamini kama Dube anaweza kusema iko kitu.
Zilikuja sauti.
Unajua sauti zinatengenezwa. Yaani hata mimi ninaweza nikazungumza sauti yangu hii, lakini ikaingizwa kwenye mifumo na ikatoka sauti kama ya kwangu na ikiwa imetamka maneno kama ya kwangu. Kwa hiyo mimi siamini professional player kama Prince Dube anaweza akatamka hayo maneno. Ingawaje kila mtu ujue ana opinioni zake. Mwingine anaweza akazungumza hivi, mwingine anaweza akazungumza hivi, lakini kwa mfano kuna video clip moja inasambaa ya Dube akiwa anazungumza. Nakumbuka ilikuwa ni mechi sisi na Simba kule Mtwara, tukiwa tumefunga Simba 2-1 kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Ukiangalia maneno aliyokuwa amezungumza Dube, alizungumzia sana sana kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya YANGA na morali ya timu mzima na wachezaji kwamba wako tayari kwa ule mchezo na mambo mengine, lakini watu pia wakaja na tafsiri zao kupitia clip ile ile wakapita nayo. Kwa hiyo mimi siamini kwa professional player kama Prince Dube anaweza akatamka hayo maneno, kwa sababu binafsi mimi ni miongoni mwa mashabiki ambaye nimekuwa karibu sana baadhi na wachezaji akiwemo yeye mwenyewe Prince Dube. Mimi mwenyewe binafsi nilimfuata, nikamuuliza kupitia mawasiliano, akasema hapana, iko kitu hakipo, na Prince Dube hayupo hapa nchini. Hayupo. Kwa hiyo sasa nashangaa ni mwandishi gani wa habari ambaye alipata nafasi ya kuweza kumhoji Prince Dube akiwa hayupo hapa nchini, ingawaje siku hizi dunia ipo mkononi. Yes.
Okay. Sawa bwana, leo mna mchezo hapa dhidi ya Young Africans katika Mzizima Derby. Kwa upande wako unatarajia kuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza ndugu mwandishi, samahani nirekebishe kidogo, ni Dar es Salaam Derby. Mzizima Derby ni dhidi ya Simba Sports Club.
Dar es Salaam Derby.
Yes. Matarajio yangu ni kwamba mchezo utakuwa mzuri kwa sababu siku zote Azam FC inapokutana na Young Africans inakuwa ni mechi ya wazi. Yaani mpira unachezwa sana ndani ya uwanja kuliko mambo ya nje. Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri na sisi binafsi tunatarajia kushinda huu mchezo kwa sababu huu mchezo unaenda kutoa taswira ya ubingwa. Yaani mechi ya leo ndio inaenda kuamua nani awe bingwa. Endapo Azam FC tukishinda hii mechi bado tupo kwenye running za ubingwa, lakini Young Africans wakitufunga hii mechi, mimi naamini rasmi hakuna tena wa kumzuia. Yes, lakini pia ukitoa na hilo, mechi kati ya Azam FC na YANGA si mechi rahisi kwa sababu hii ni dabi na siku zote dabi inaamuliwa kwa mambo mengi. Kwa mfano ubora wa wachezaji, kikosi kizima, lakini pia mchezaji mmoja mmoja, Pamoja ukija kuchukua na mbinu za mwalimu. Kwa hiyo si mchezo rahisi kwa sababu wenyewe pia umesimama kwa uzito wake. Lakini pia ukiangalia takwimu katika mechi kadhaa zilizopita kati yetu sisi Azam FC na Young Africans hatuna takwimu nzuri juu yao, lakini hiyo haijalishi kwa sababu nakumbuka msimu wa mwaka jana wakati tunaenda kumfunga Simba hatukuwa na takwimu nzuri huko nyuma. Yes, dhidi yao, lakini niliwaambia watu sisi tutaenda kuwafunga Simba na of course tuliwafunga, na mpaka leo hii Simba almost kati ya msimu wa mwaka jana mwaka huu amekuwa wateja wetu. Kwa hiyo hata mechi hii pia dhidi ya Young Africans sisi tunaenda kupata ushindi, ingawaje tumekuwa hatuna takwimu nzuri dhidi yao.
Sawa bwana, kuna vita mbili hapa, kuna vita ya ufungaji bora, lakini pia kuna vita ya kuwania taji la NBC. Vita ya ufungaji bora tunamwona Faisal akiwa upande wa Azam, lakini Aziz Ki akiwa kwa upande wa Yanga. Mechi iliyopita Aziz Ki aliwafunga hat-trick ya Azam FC katika uwanja huu huu wa Mkapa. Mechi ya leo unatazamaje hii bato ya hawa wawili, lakini pia bato ya ubingwa?
Nikiangalia bato ya wachezaji wawili wote ni wachezaji wazuri of course. Siku zote mimi huwa nazungumza kuhusu mpira, yani huwa sizungumzi tu kama shabiki. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Feitoto ni mzuri zaidi pia. Na ukiangalia namba zao za magoli msimu huu, Aziz Ki ana goli 13 ndio yuko juu pale, na Feitoto ana goli 12 na assist zake 5. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Azam FC tunatarajia tu mazuri kwa mchezaji wetu, na sisi tunamtakia kila la heri, na naamini na imani yangu kwamba leo Feitoto anaenda kuscore. Nafikiri atafunga goli moja na kutoa assist moja. Otherwise atahusika kwenye magoli mawili. Atashinda goli mbili na asitoe assist, au afunge goli moja na kutoa assist moja.
Faisal.
Yes.
Sawa bwana, tumekuwa tukishuhudia pia bato katikati ya uwanja kwa maana viungo wa Azam wamekuwa wakitoa game nzuri sana dhidi ya viungo wa Yanga. Leo hii kwa upande wa Yanga anakosekana Khalid Aucho. Kwa upande wenu unaona kwamba inaweza kuwa ni mechi rahisi kwa upande wenu kuibuka na ushindi leo hii?
Mechi ya Derby Brother haijawahi kuwa rahisi hata wakikosekana wachezaji wote wa kikosi cha kwanza. Yaani mechi ikishaitwa tu derby haiwezi kuwa rahisi. Ukiangalia katika ligi kuu hii ya NBC, viungo wazuri sana wapo Azam FC kwa sababu sisi tumekuwa na utajiri mkubwa sana wa viungo. Ukiangalia viungo ambao wako majeruhi tu Azam FC, kwa mfano tuna Sospeter Bajana ambaye yuko majeruhi kwa miezi zaidi ya 4, atakuwa nje zaidi ya miezi 4 mpaka 5. Lakini ukiangalia tulimtoa Isandala kwenye dirisha dogo, yes, kwenda KMC. Sasa fananisha Isandala na viungo waliopo kwenye timu zingine, utajua kwamba Azam FC ni klabu ambayo imejaliwa kuwa na utajiri mkubwa sana wa viungo. Tumecheza mechi zaidi ya 3 bila ya kutumia mshambuliaji kiongozi. Tumecheza mechi hizo tukitumia zaidi nafasi za viungo na mawinga, lakini katika hizo mechi 3 tumeweza kuscore goli zaidi ya 5. Kwa unaona Azam FC namna gani ni timu ambayo inatumia viungo zaidi. Young Africans wana viungo wazuri, of course wana viungo wazuri na waheshimu kama ni miongoni mwa timu kubwa, title contender, lakini Azam FC tuko vizuri zaidi kwenye hiyo session. Lakini haijalishi hata kama Yanga watakuwa wamekosa viungo watatu, wanne, lakini mimi siamini kwamba kama mechi itakuwa rahisi. Bado mechi itakuwa ngumu, watatugea changamoto, ingawaje sisi tutaenda kushinda huu mchezo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, Simba pamoja na Azam, kwa sababu tunafahamu hizo timu zote zipo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa.
Kila shabiki asapoti timu yake vile anavyoweza ili timu iweze kupata mafanikio.
Bwana, shukrani.
Shukrani.